Barabara mtazamaji, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na tunaanza taarifa zetu kutoka kaunti ya Kirinyaga ambapo naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri amesema kuwa waniaji wote wa kiti cha urais ni sharti wapitie mikononi mwa Rais Uhuru Kenyatta ili waweze kufika kwenye ngome ya Mlima Kenya kupata kura eneo hilo kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2022. Wakati huo huo, haya yanajiri wakati ambapo joto la kisiasa kuhusu urithi wa uongozi eneo hilo linaendelea kudhihirika.
Is my brother.
Watu huwa saa ingine wanateleza. Mtu akiteleza bado anakumbukanga pale.
People of Mount Kenya are very much united under one leader. And I do remember the late Honorable Michuki saying that if you want to know something about Mount Kenya, we shall be doing so through His Excellency the President. By then he had not been elected the president, but now he is. So he is our undisputed Mount Kenya leader. And let it be known to all and sundry who are looking for votes that they cannot in any way be able to make inroads in Mount Kenya without the blessings of His Excellency the President. For now he is the undisputable leader. If any other leader will come, tutajulishwa. Lakini kwa sasa hivi yule mkubwa wetu ambaye tunajua ni Uhuru Muigai Kenyatta. I'm asking they that have parties like Martha Karua, Mwangi Kiunjuri, we have also seen Muturi speaker with the DP, Moses Kuria also has. We want them to continue. And we are also saying they that can be able to form other political parties within the mountain. Wakuje nazo, wacha Munya akuje na yake, wacha Kiraitu alete Mbasi, all of us. But finally we should be able to congregate together and have an alliance of all these parties that we may be able to make demands to whoever wants our votes. Mount Kenya, we have more than 9 million votes. We are also leading in the GDP. We contribute over 67% to the GDP. In other words, we have the money and we have the votes. Yule anataka hiyo kura zetu lazima atuambie ni nini ametuwekea kwa meza.
Na kwingineko, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amewarai viongozi waliochaguliwa kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kusajiliwa kuwa wapiga kura katika zoezi la usajili linalotarajiwa kuanza mwezi huu. Vilevile, akizungumza katika kaunti ya Migori, Sifuna alisema kuwa kaunti ya Migori inaongoza kwa watu 250,000 miongoni mwa milioni 1 ambao hawajasajiliwa katika eneo la Nyanza. Sifuna amesema idadi hiyo kubwa imechangiwa na ukosefu wa viongozi waliochaguliwa kufeli kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutekeleza jukumu lao la kidemokrasia. Aidha, amefichua kuwa chama hicho kitazindua mpango mahususi wa kuwazawadi viongozi ambao watafanikiwa kuwasajili wapiga kura wengi zaidi. Alizungumza haya wakati wa mazishi.
Kura ili tuwe watu wa maana.
Sisi kama watu wa Migori hapa tutataka kuchagua wale watu ambao ni watu loyal to the party, loyal to Baba, loyal to the people, kwa sababu nyinyi ndio mnatutuma.
Hapa Migori, IEBC imetuambia there are 215,000 people who have IDs who have not registered as voters. 215,000. In the whole of Nyanza, it is almost 1 million. I am telling you, my brothers and sisters, science and numbers don't lie. Hapa Nyanza, Western, Coast, Nairobi, the science is showing us that if we increase registration by just 5% and then we increase turnout by 5%, Baba tayari anatangazwa kama rais wa tano wa nchi hii ya Kenya.
Na machifu 20 kutoka maeneo tofauti katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wamenufaika na vifaa vipya vya kutumia afisini mwao, yakiwemo madawati na tarakilishi kutoka fedha ama hazina ya kitaifa ya CDF. Vifaa hivi vinanuiwa kuimarisha usalama katika maeneo haya. Ni jambo ambalo limeungwa mkono na wakaazi wa maeneo haya, na ambapo wamesema kuwa hapo awali machifu hawakuwa na mazingira safi ya kufanya kazi yao, huku wakitaja afisi zao kuwa duni kwani hazikuwa na vifaa vya kutosha. Vilevile wamewaomba kuongeza afisi za machifu vijijini na kuwatenganisha na zile za maafisa wa polisi.
Naona hapa kiti, meza, viti za ambao wanamtembelea na viti ya kugojea za nje. Hiyo itasaidia katika usalama kwa sababu mara nyingi chifu anaonekana kama hawatambuliki. Ukienda katika chiefs ofisi zao unakuta hawajawekwa jinsi ambavyo inastahili, ofisi haijawekwa vizuri, viti ambazo wanakalia sio nzuri, na kwa hivyo unapoingia katika ofisi nzuri pia unaamini kwamba unampa huo Chief heshima ambayo inastahili, na pia anaweza kushughulikia na njia ambayo inastahili.
Serikali imechukua hatua kadhaa, wametumobilize na pikipiki. Sasa unaona mtu kama mheshimiwa ametukabidhi hizi vifaa vya ofisi na laptops. Labda tuseme ile kitu ambayo labda ikifika wakati yake ikikuja itatusaidia ni maneno ya internet, sababu ukiwa na hizi vifaa vya teknolojia, internet ni muhimu kuwezesha kuwasilisha information ipasavyo.
Omba waongezee maofisi ndio watenganishwe polisi na massistant chief na chiefs wao watolewe hapo, kwa sababu unaingia kwa ofisi mara nyingine unakuta ofisa wa polisi ndio ako hapo na chief ako nje, akusaidii juu anangojea ofisi kwanza atoke ndio mwingine akusaidie. Kwa hivyo tungeomba tuongezewe maofisi watenganishwe, ikiwa ni machifu wakae kando na ofisa wakae kando, ndio tuhudumie vizuri, na hiyo mikakati itakuwa sawa. Na tushukuru serikali sana.
Kampeni za uchaguzi mdogo wa wadi ya Nguu Masumba kaunti ya Makueni zinaendelea huku baadhi ya waniaji wakilalamikia njama ya upinzani kuiba kura. Wanachama wa chama cha Wiper wamedai kuwa wapinzani wao wanapanga kutumia machifu kuchakachua matokeo ya uchaguzi huo mdogo wa tarehe 14 mwezi Oktoba. Hata hivyo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC pamoja na kamishna wa kaunti ya Makueni wamewahakikishia wapiga kura wa wadi hiyo kuwa uchaguzi huo mdogo utakuwa wa huru na wa haki na maamuzi ya wananchi yatadhihirika. Upinzani mkali unatarajiwa kushuhudiwa baina ya Daniel Masau wa UDA, Timothy Maneno ambaye ni mgombea huru na Ishao Mwaiwa ambaye ni wa Wiper.
Wangu kwanza ni kuwahamasisha watu wa Nguu Masumba kuwa tutekeleze usalama. Usalama ni kila kitu. Bila usalama huwezi kutenda jambo lolote. Sote tumeishi pamoja kama watu wa jamii moja. Hii kura ambayo itakuja tu kwa siku moja tarehe 14 isivunje ule umoja wetu. Tuhubiri amani na tuhubiri amani na tuhubiri amani. Vile vile tunawaambia watu wa Nguu Masumba, tunawahakikishia kuwa tuko tayari sisi kusimamia huu uchaguzi, na sisi hatuegemei upande wowote. Sisi ni very neutral commission. Ni marefari tu, tutasimamia tuangalie vile kura zinapigwa na tutoe idadi kulingana na zile idadi tutazipata kutoka polling station.
We are keenly monitoring kwa zile masiku yamebaki, watu wakitafuta kura, na tumewaambia viongozi wetu, hasa wale candidates watatu, ukitafuta kura pia lazima uhakikishe umefuata ile utaratibu ya agizo ya Mheshimiwa Rais na Wizara ya Afya.
Na kwingineko, vijana katika wadi ya Oldonyiro kaunti ya Isiolo wameanzisha biashara ya kutengeneza mawe ya bei nafuu na kuwapa wakazi mawe mbadala ya ujenzi badala ya yale yaliyokuwa yakisafirishwa kutoka Ndarugo mjini Thika na Nkubu kaunti ya Meru. Vijana hao huchota mchanga na maji kutoka bonde la Longopito na kuyauza kwa shilingi 50 huku wateja wao wakitoa saruji kwa ajili ya kutengeneza mawe hayo. Vijana hao wamesema mawe hayo ya kujenga ni ya ubora na hali ya juu yakilinganishwa na yale mengine ambayo yamekuwa akifanya nyufa urahisi katika sehemu za mvua.
Ningewacha hapa tu bila kujua. Tutachukua pia.
Tuliamua kufanya hii kazi, saizi tuko zaidi ya miaka 3. Juu tulijaribu kibarua kila mahali tunaenda tunakosa. Mimi nimeenda mpaka Somalia, huko yote side za Garissa, hakuna kazi, nikaamua kurudi nyumbani. So baada ya kurudi nyumbani nikaamua hii biashara. Kuamua hii biashara nikaona inanilipa, sababu nikitengeneza mawe moja nalipisha 50 area hii, lakini huko town nalipisha 20 bob. So naona inanisaidia, inanijenga. Kwa siku naweza tengeneza zaidi ya 200 ama 250. So naona hiyo siwezi lala nje.
Kazi ikipatikana tunakuwa busy, lakini kama WFP ingeweza kutusaidia na msaada kama ya simiti, tuko vijana wengi sana, tungekuwa tunajitolea pale Oldonyiro hapo kando ya mto, najisanyia mchanga na kujitengelezea.
Na sasa tuzamie hili ambapo mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu chini ya chama cha KANU Mason Leshomo amewaunga mkono kikamilifu wajumbe wa chama cha KANU kwa kumuidhinisha mwenyekiti wa chama hicho Gideon Moi kuwania urais mwaka ujao.
Chairman wetu tunatakia aende Gideon Moi awe kwa debe ya kupigania kiti ya rais.
Hakuna mambo ya kusema kuna wale anatakikana, kuna ule anahitaji. Hata Gideon Moi ana haki ya kusimama, na kila mtu ana haki ya kusimama kutafuta president, ama kuna haki ya kusimama kutafuta any kiti unataka katika Kenya hii. Kwa hivyo mimi ninaunga mkono ile yote delegate watapitisha katika Nairobi. Majority wako kwa KANU, majority wako kwa KANU, na ndio maana nimechaguliwa katika Samburu County nikiwa chama cha KANU, na niko na MPs wawili wa East na wa Upper Central wakiwa chama cha KANU. Tuko na MCAs wakiwa wamechaguliwa kwa chama cha KANU. Kwa hivyo hapa hatuna wasiwasi, hapa majority wote watakuwa KANU.
Na kwingineko, kufuatia hali ya kiangazi inayoendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Samburu, viongozi katika kaunti hiyo wameiomba serikali kupitia kampuni ya nyama nchini KMC kununua idadi kubwa ya mifugo kutoka kwa wafugaji, kwani mifugo wengi wanaendelea kuathirika kutokana na ukosefu wa malisho na maji. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Ugatuzi imeahidi kusambaza chakula cha msaada, huku wazee na kina mama walio na watoto wadogo wakipewa kipaumbele.
Msaada. Hii ni jambo ambalo ni la muhimu ambalo limetuleta hapa, na msaada zaidi zitakuja za chakula, zitakuja za pesa taslimu, ziko zingine bado tayari pia zimeendelea kama za Red Cross katika sehemu hii, Actel pia na wengine washikadau wengine wengi ambao wako hapa wamesaidia.
Ya mema wote, NGO, nani wote, ile ako na njia ya kusaidia ili iwekwe pahali moja ndio ipate kusaidia kila mtu. Kwa hivyo mimi ningesema tu ninashukuru yeye, nashukuru ofisi yao, ninashukuru pia serikali kwa sababu serikali pia imetoa juhuda kubwa kusema kila idara ya serikali itembee, ione kila kitu inaweza fanyiwa wananchi kwa hii mambo ya kilio ya njaa na mambo zingine.
KMC wamesema watakuja kuchukua ng'ombe 11,500 katika hizo counties ambao zimeathiriwa na ukame, lakini share yetu ni 850. Kwa hivyo tulikuwa tunasema ya kwamba KMC waweze kutuongezea kwa sababu hii ni janga, na tunasema kwamba kwa vile wanafanya commercial offtake, sisi tungeomba kuwa na two programs, commercial offtake na ile ya janga, kwa sababu.
Walimu katika shule ya msingi ya Seng'enge iliyoko wadi ya Kanyamwa Kologi, eneo bunge la Nidhwa, wanalalamikia hali duni ya shule hiyo, wakihofia usalama wa wanafunzi katika shule hiyo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo John Omolo, shule hiyo iko katika hali mbaya mno, huku madarasa mengi yakijengwa na mabati kuukuu, hali anayosema huenda ikaathiri wanafunzi ama uwajeruhi wanafunzi hao kila wakati. Kejeli hiyo iliyoko ni kwamba hali ya vyoo katika shule hiyo iko bora kuliko madarasa, jambo ambalo walimu wanasema shuleni humo wanafunzi wengi hupendelea kukaa chooni badala ya darasani.
Hiyo that's in order. Hiyo iko sawa. Oh, lakini tuko na gari pia tunaweza kupata mahali. This motor is from the standard.
Na hii choo ilijengwa na donor. Tulikuwa na donor anaitwa Global Partner for Development. Sasa walipartner na watu wa community. Kuna vile walileta pesa kidogo na community pia walichanga pesa. Hii majengo yote ya shule hii, community they always participate in everything that is happening over here. Kwa hivyo waliungana na watu wa Global Partners wakajenga choo yenye ni modern sasa. Sasa ukiangalia shule saa hii utaona choo ni mzuri sana, lakini madarasa ya watoto kusoma ni mbaya.
Tulikuwa na kukua kumenyesha sakafuni, wanafunzi wanapata shida nyingi sana wakati ambapo hakuna mvua, Kuna vumbi vumbi mpaka watoto huwa wanashikwa na hizi jiggers jiggers. Alafu pia ukiona hizi mabati huwa ina shida kabisa, watoto wanakata katwa kila mara, tunafanya first aid na nini kitu kama hiyo.
Mungu alitusaidia, tumepata Bwana Magwanga alitusaidia machoo. Martin Owino ametusaidia na madarasa. Hata sasa hii tunaomba ya kwamba tupate madarasa mengine kutoka CDF na mwenye anatusaidia tena tusaidie.
Mimi ni mwenyeji wa hapa. Hii shule yetu imechukua muda mrefu ikiwa bado ina maendeleo sana, na ni shule ambayo inatoa wanafunzi wazuri. Sasa tunaomba usaidizi kwa wakubwa wetu, tusaidie angalau tujengewe madarasa.
Na mtazamaji, tuende kwenye kaunti ya Makueni ambapo mwakilishi wa kina mama kaunti ya Makueni Rose Museo amehimiza serikali ya kitaifa kusambaza chakula cha msaada kwa idadi kubwa kwa wenyeji waliokabiliwa na baa la njaa eneo la Makueni. Museo amesema kuwa watu wengi wanakabiliwa na njaa kutokana na ukosefu wa mvua iliyokuwa inyeshe mwezi wa 4 ambapo baadhi ya mimea ilikauka. Wakati huo huo, alielezea masikitiko yake kwa kile ambacho alikitaja kuwa ongezeko la idadi kubwa ya unyanyasaji wa kijinsia, huku wanawake wengi Makueni wakiendelea kudhulumiwa katika ndoa zao.
Kile ambacho ningependa kusisitiza sana ni mambo ya njaa ambayo imeingia Ukambani, kwa sababu mvua imepotea kwa muda sasa, na wakati mvua ilinyesha hatukupata chakula. Na mimi ninauliza serikali ikaweze kutusaidia, hasa watu wa Mavindini. Ukiangalia mashamba yao hayana chochote, na ni Ukambani wote, lakini pia kuna sehemu ambazo njaa tunaona makali ya njaa, by the time mvua inyeshe ndio sema ya kwamba mkulima amepata mahindi kwa shamba, ambayo itakuwa mwaka ujao mwezi wa pili ama mwezi wa kwanza, itakuwa kwamba makali ya njaa yameumiza wengi, na wengi pia walipoteza ajira ya kazi kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Na mimi ninaomba serikali ikaweze kuangalia watu hawa. Hawa ndio wenye serikali, hawa ndio wenye kupatia watu kura, na tunauliza kwa njia ile ambayo inawezekana kutokea ofisi ya juu ya kwamba akina mama hao moja wanaumia pamoja na watoto, chakula ikaweze kuachiliwa mara moja na kila familia ikahakikishwe ya kwamba iko na chakula.
Na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeandaa mkutano na viongozi wa vyama vya kisiasa nchini mapema hii leo kujadiliana na kuweka mikakati kabla ya uchaguzi mkuu ujao mwaka 2022. Kwenye mkutano huo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ameweka bayana kwamba IEBC itaanza shughuli za usajili wa wapiga kura kuanzia tarehe 4 mwezi Oktoba hadi tarehe 2 mwezi Novemba, huku akisema kuwa wanalenga kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6.
We did not manage to meet, but I hope as we move from now on, we need to have a smaller group to discuss so that we agree how we are going to involve these political parties. I'm happy you have designated the vice chair to deal with that. We have challenges, members of the resources. I'm sure that it was the problem we had, the money to conduct these meetings. But I'm happy now we have got donors who want to come in and assist. Let us come forward and agree what activities we are going to involve each other. Then we can ask the donors, and you can also create part of your resources to ensure that there is interaction with these political parties, and then we can move together as a team.
Please, let's continue supporting the Electoral Commission. Let's continue supporting IEBC and building trust, because you are the players. Elections belong to you. We are only one we can strengthen the referee so that the referee is not discouraged from overseeing a process. And because the ball does not belong to them, the game is not theirs, it's yours. We can only support so that from where we sit as Registrar of Political Parties, we are committed to continue working with IEBC and supporting where we are needed to come in and help understand issues. I think we are committed to do that.
The disputes emanated from breach of code of conduct touching on violence during campaigns, plagiarism and or use of symbols of other candidates, independent candidates using political party symbols or pictures, destruction or defacing of campaign materials, among other breaches. We urge political parties to impress upon their members to strictly observe the code of conduct. I want to say two more things. One other thing is the resignation by public officers in terms of the upcoming general elections. Section 43(3) of the Elections Act provides that a public officer who intends to contest an election under this act shall resign from the public office at least 6 months before the date of the general election. It's very clear in the law. I know this has been an issue of debate, but for general information, the Commission would like to remind all public parties, all political parties of the decision of the Court of Appeal, a case at Nyeri, civil application number 62 of 2017, that's the county government of Embu and another versus Eric Cheruiyot and 15 others, where the court stated the judgment from the employment of the Labor Relations Court delivered at Kericho. That judgment has been cited as giving an open check for the public state officers and public servants. But the law as it is now is that those who wish to contest in the upcoming general elections and their state officers or public servants must resign 6 months to the general election. That date is the 9th of February 2022. That is the position of the law. So just a reminder. And lastly, I would like to say a few things about the upcoming activity of voter registration, which we are here for. The Commission is mandated to carry out continuous voter registration of citizens as voters and regular revision of the voters' roll. In this regard, the Commission launched the continuous voter registration at an event held in Makueni County on the 1st of October 2018, and voter registration has been ongoing in the constituency offices, the 290 constituency offices, but due to limited funding that the Commission has been subjected to. However, now with the budgetary allocation we got this financial year, the Commission then is set to commence enhanced continuous voter registration from the 4th of October, that's Monday next week, to the 2nd of November this year, in all the 1,450 county wards, county assembly wards countrywide. This exercise is targeting to enroll 6 million new voters, and details of this exercise will be given by the team, IEBC team, in the course of these deliberations. Mine is to invite political parties to collaborate with the Commission during this enhanced continuous voter registration exercise through mobilization of Kenyans to register as voters at the grassroots level. Political parties have established offices in the counties with very effective mobilization machinery, and your support will be helpful in bringing out Kenyans to register.
Na mtazamaji, kufikia hapo na kwenda kwenye pumziko fupi, ila nakusihi usibanduke ulipo, maana nitarejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu.